Mfumo wetu huu wa CFMS, yani Church Fund Management System, ni mfumo ambao unahusika na matoleo ya washiriki, namna ya kuhifadhi matoleo na kuingiza matoleo ya washiriki katika mfumo. Nashukuru sana kwa sababu wahazini wamejitoa vizuri pamoja na viongozi wa kanisa kwa ajili ya semina hii, na tunaendelea kufanya semina hii vizuri na Mungu anaendelea kutubariki. Matarajio yetu ni kwamba mara baada ya semina hizi ambazo tunaendelea kuziendesha katika sehemu mbalimbali, tunataka mfumo huu uweze kuanza rasmi na kwa haraka sana ili watumiaji wa mfumo huo waweze kuendelea kuelewa vizuri. Na tumefanya utaratibu wa kuanza na makanisa yale ambayo ni pilot churches. Tutaanza na makanisa ambayo yanauelewa na wameelewa vizuri semina hii, na baada ya hapo tutakuwa tunaendelea na semina mbalimbali ili tukaweze kupata phase ya pili ambayo itaendelea kutumia mfumo. Kwa hiyo tutakuwa tunaenda hivyo hivyo kwa phase mpaka tutayafikia yale makanisa ambayo yako ndani sana kule vijijini. Watapata hiyo semina vizuri na wataanza kutumia mfumo haraka sana iwezekanavyo.
Tumekuwa na wakati mzuri kwa ajili ya kufundisha watu kwenye field hii, wahazini, wazee wa makanisa pamoja na makarani na mashemasi wakuu. Mfumo unafanya kazi mara tu unapokuwa installed kwenye kompyuta kupitia program tumishi ya CFMS. Lakini tulipata changamoto mara ya kwanza, mapokeo yalikuwa kidogo si mazuri mara baada ya kuona watu wengi si wataalamu ama wazoefu wa kompyuta. Lakini kadiri tulivyoendelea na semina nyingi ndivyo ambavyo watu waliendelea kuupokea mfumo vizuri na kuuelewa kwa uzuri kabisa. Mpaka sasa tuna takriban ya makanisa 25 ambao tayari wamekwisha fundishwa mfumo na wameupokea kwa uzuri tu. Nina imani kwamba mafanikio yatakuwa ni makubwa sana mara tu watu wote watakapokuwa wamefikiwa na mafunzo ya mfumo huu, yani namna ya kuutumia mfumo huu.
Mfumo huu tumeupokea vizuri na tumekuwa wahudhuriaji wazuri pia, kwa sababu unatufanya kama wahazini kwamba utaturahisishia kazi. Utaboresha pia namna ya utendaji, lakini pia utadhibiti hata fedha tunazokuwa tunazitunza na kuzipokea. Mfumo huu wa CFMS ni mfumo ambao utaturahisishia kazi, tofauti kabisa na mfumo wa awali ambao ulikuwa na changamoto kwamba tunatumia muda mwingi kufanya kazi ile, kukata risiti, wakati mwingine tunakosa hata vipindi vya mchana. Tunakuwa tuko busy kushughulika na mambo ya matoleo. Tunamuomba mkufunzi na mratibu kwamba aendelee kutoa mafunzo haya na waumini pia waupokee kwa mtazamo chanya, kwa sababu utakuwa unaweza kumfanya muumini aweze hata kujikatia risiti na kuona matoleo yake na kupata risiti kwa wakati.